Leo ni siku yetu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla tujaingia kwenye maombi, kuna vitu vichache nitavielezea, alafu tutaingia kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaendelea kukuchallenge. Hakuna mwanadamu asiyeomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachotutofautisha katika maisha haya ya kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu ni kumuinulia Mungu ibada. Ibada is the final. Vitu vingi ambavyo vinatukabili ni vilitengenezwa kupitia ibada. Hata kama ni vya kwenye giza, vilitengenezwa kupitia ibada, vikaachiliwa kupitia ibada. There's a difference ya kuomba na there's a difference ya kuomba ukiwa ndani ya kumuinulia Mungu ibada. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kizuizi kikubwa cha majibu ya maombi ya watu wengi kiko katika siku. Jumatano iliyopita nilieleza kila kitu kiko under monitoring, kiko chini ya uangalizi na usimamizi wa siku. Hakuna any plan inayoweza kusurvive kama hakuna siku. Na majibu yako nayo unayategemea katika siku. Asili ya zuio la maombi ya watu katika siku, asili na maanisha kisababishaji, kilichozalisha, kilichoumba zuio kubwa la majibu ya watu katika siku ni nyoka. Sema nyoka. Nyoka. Last week nilisema kwa nini Abeli ametoka kumuinulia Mungu ibada, alafu ndugu yake akamwambia twende uwandani. Walipofika uwandani, ndugu yake akamuua. Jiulize, kati ya Kaini na Abel, nani ambaye alikuwa na faida katika ufalme wa Mungu? Sasa swali la pili nakuuliza, Mungu alikuwa wapi? Katikati ya chuki, wivu, fitina, Mungu alikuwa wapi? Na kwa nini leo kuna watu maisha yao yamestuck? Maybe you're here. Maisha yako yamekwama kwa sababu tu ya fitina za watu, wivu wa watu, chuki. Kwa nini ukwame? Kwa sababu ya hivyo. Mungu siku zote anafungwa na kanuni na sheria aliyoiweka katika ulimwengu wa roho. Kaini anamuua ndugu yake wakiwa wametoka kwenye ibada. Kuna watu anatoka tu kwenye ibada ndipo anakutana na barua ya kufukuzwa kazi. Alafu anapofukuzwa kazi ndio ainuki tena. Ana deni benki, anatoka tu kwenye ibada, anakuta benki washaandika kwa spray, nada for sale. So la kwanza tukajiuliza, hata kama hujui Kiingereza, why me God? Why? Kwa nini? Na kuna watu wamemkasirikia Mungu wanapoangalia kiwango chao cha kuomba na mfumo wa maisha yao, wanaingia katika kumkasirikia Mungu. Kwa nini Mungu anashindwa kujibu maombi ya Abeli? Au kwa nini wakati Kaini anamwambia Abeli tushuke chini, kwa nini nguvu za Mungu zisingekuwa nyingi sana kwa Abeli?
Sasa jiuliza, tumeingia kusali wote. Yaani kitendo cha kuniambia tuteremke chini, kwa nini mimi nguvu za Mungu zisinishikie muda mrefu nikaendelea kugaragara pale mahali pa juu? Chochote kinachoharibika kupitia mfumo, Mungu hawezi kuintervene pasipo kanuni yake kufuata. Mungu alipomweka Adam na Eva, ambaye ndio baba na mama wa nani? Wa Kaini na nani? Na Abeli. Ushai kujiuliza, hakuna mwanamke yeyote anayeingia leba alafu ategemee watoto wake aliwaweka tumboni wauane wao kwa wao. Ndio maana angalia familia zenye migogoro, vikao waga vya mwagi migogoro. Unajua kuna kikao chenye kutafuta mgogoro ndani ya familia. Watu wa damu moja. Watu wa damu moja. Never. Kuna siku tulienda mkoa fulani kuzika. Kafika mahali moyo wangu tu ukawa unahangaika, nikauliza hii nyumba ina nini? Mmoja akaniambia mtoto wa huyo mama kuna siku aliamka tu akakata mama yake kwa mapanga, akakata mke wake kwa mapanga, akakata mtoto wake kwa mapanga. The human being, mwanadamu. Alafu alipomaliza wanakijiji wakawa shajaa. Asili ya wanakijiji ni ipi? Wakamuua na yeye. Na kwenye hiyo nyumba wanasema kuna nyoka waga akauki kupita na uwezi ukamuua. My concern ni hii. Baba yao Adam na Eva, Mungu alikuwa anawafuata asubuhi na jioni kwa ajili ya kufanya nao ibada. Nyoka alipotafuta siku akaenda akamshawishi Eva. Maana yake kwa Eva kumshawishi tena Adam, wakala lile tunda. Kitendo cha wao kula tunda, walihamishwa katika nafasi. Mwambie mwenzako nilichokisema. Don't worry about maombi. I'm going to pray for you, but I want you to understand what I teach. Sawa eh? Yaani maombi tu, usijali. Kufunguliwa, you'll be free. Lakini utakuwa huru. Nini kinachobaki kwako? Angalia. Naomba viti viwili alafu na wewe uje. Labda nitoe kwa mifano. Alafu alitufundisha leo kipindi cha kwanza ndio unakuwa Eva, mfano tu. Kaa bwana Boniface. Mungu alipowaweka kwenye bustani ya Eden, assurance ya kwanza ambayo Mungu aliwapa ni umiliki. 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 Na angalia watu wengi waliopigwa katika nafasi zilizoharibiwa kwa njia ya ibada hawanaga umiliki. Nilimwombea mtu mmoja alilogwa. Kwa nini alilogwa? Hana umiliki. Alipoenda tu kusuka sungura nywele, nywele zake zilipoanguka tu pale zilichukuliwa. Sasa kwa kuwa tunaishi kiolela, auombee hata nywele zako yani unapotoka asubuhi kwamba Mungu protect nywele zangu. You don't do that. Ufanye hivyo. Sasa huyu ndio Adam. Mungu alimpa umiliki. Alafu wakapewa ongezeko. Maana yake Mungu aliwapa ongezeko. Tafsiri ya ongezeko ni hatua kubadilika. Alafu waliambiwa wakazae. Mungu anaona scarcity, upungufu kwa nani? Kwa Adam.
Anapoona upungufu kwa Adamu, anampiga Adamu dawa ya usingizi wa Kiroho Mtakatifu. Adamu analala. Alafu Adamu inachukuliwa mbavu. Kumbuka yuko kwenye nafasi. Ile mbavu inamtengeneza nani? Nani? Lakini kumbuka Mungu aliachilia ability ya kucontrol mazingira. Aliachilia uwezo wa Adamu wa kucontrol, wa kusimamia mazingira yake. Ndio maana Adam ndo alisema wewe kuwa sungura, huyu ataitwa sungura. Mpaka leo tunasema yule ni nani? Adam ndo alisema huyu ni fisi, mpaka leo tunasema yule ni nani? Yule ni simba, mpaka leo tunasema ni nani? Aliyetoa majina ni nani? Kwa nini Mungu alimpa Adamu aweze kutoa majina? Nguvu ya umiliki. Ndio maana leo kwenye maombi hapo lazima waachilie umiliki wetu katika jina la Yesu. Adam anasema yule ni hivi, lakini anapokuja kutengenezwa Eva, Adamu anapoamka, sio Mungu aliyesema huyu ataitwa Eva. Biblia yako inasema ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Na waombea mlio single. Mungu akupe Adamu atakayesema huyu ataitwa mke wangu. Amen. Sasa kwa nini Adam anaweza kusema huyu ataitwa Hawa? Adam kwa sababu ya uwezo wa kutawala uliowekwa ndani yake, anasema huyu ataitwa Eva na huyu ndio atakuwa mke wangu. Si Mungu. Mungu aliachilia choice, chaguo ndani ya moyo wa nani? Adamu angesema huyu atakuwa shangazi yangu, angekuwa tu shangazi yake. Haleluya. Sasa hawa wanaambatanishwa. Sawa? Wanapoambatanishwa wanakuwa wako kwenye nafasi. Lakini kumbuka, kilichomleta Hawa ni ibada. Ndio maana huyu alikuwa amelala usingizi mzito, alafu Mungu akafanya uumbaji. Ndio maana hauwezi kukwepesha uumbaji na ibada. Ndio maana watu wanaomfanyia Mungu ibada hukimbilia kwa Mungu kuumba vitu vyao ili viweze kuwa halisi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda mfano mimi ndo Mungu sasa. Mfano, msinigombanishe na mwajili wangu. Sasa kila siku nawatembelea Adam, Eva, ninazungumza nao, nafanya nao ibada. Kwa hiyo halikuwa jukumu la mwanadamu kusimamia siku zake, hapana. Lilikuwa ni jukumu la Mungu kusimamia siku za mwanadamu aliyemuumba, kwa sababu alimuumba kwa maslahi yake. Ibada yoyote ina maslahi ya Mungu na ya kwako. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Haleluya. Angalia, ibada yoyote ina maslahi ya Mungu na ya kwako. Lakini kabla ya nafasi haijapigwa katika siku, maslahi hayakuwa ya mwanadamu, yalikuwa ni ya Mungu. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa na maslahi na mwanadamu, maana yake atamlinda katika siku zote. Nawaambiaga Mungu, nipe kuniona wa faida mbele ya uso wako. Nipe kuniona Mungu mimi na maslahi kwako. Kwa sababu Mungu akikupa akuone wewe katika jicho la wewe kwamba una maslahi kwake, hata kuacha hata sekunde.
Hata kupungukia hata dakika, hata nyamaza. Wangapi wananielewa paka hapo? Eva anaishi na Adam. Mungu anawatembelea, anasema nao mchana, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Sasa nyoka anataka haribu uhusiano kati ya mwanadamu katika siku zake ambazo Mungu amempa na Mungu. Ili aziharibu hizo siku, ni afanyaje? Ni lazima aharibu nafasi. Anatafuta namna. Maandiko yanasema kwenye Mwanzo 3:5, ndipo hiyo siku nyoka alipoenda kuzungumza na Eva. Alipoenda kuzungumza na Eva, kitu kikubwa ambacho nyoka alikiangalia ni alitaka kujua Eva ana taarifa gani. Lakini namba 2, mwelekeo. Namba 3, maamuzi. Baada ya yote kufanyika, Adamu anarudi. Adamu anaporudi, kwa kuwa ubavu wake aliuamini, kwa sababu aliupata katika yeye kulalishwa na Roho Mtakatifu. 444. Aliamini whatever atakachozungumza mke wake ni sawa. Adam anafungwa katika maamuzi na Eva. Watu wengi ambao wameshambuliwa na nyoka kwenye maisha yao hawanaga maamuzi yao. Narudia tena, hawanaga maamuzi. Yaani atapelekwa mashariki, atarudishwa kaskazini. Leo una biashara ya vitumbua, wewe level yako ni kutupikia vitumbua, na katika vitumbua huko kwayo utafanikishwa na Mungu. Anakuja rafiki yako anakwambia tukachome mkaa. Kwa kuwa nyoka siku zote anakuondolea mwelekeo, unaacha kufocus na nini? Na vitumbua, unahamia kuchoma mkaa. Ndipo siku gari lako la mkaa linakuja, mnafika tu karibu kwenye mkoa wa Dar es Salaam, labda mnaacha mkoa wa Pwani, ndipo Bwana Miti anasema hamjafuata procedure, mkaa wako wote kutaifishwa. Haleluya! Angalia, focus ya nyoka ilikuwa ni kuondoa taarifa. Maisha yetu yanaendeshwa kwa taarifa. Taarifa ina nguvu kwenye haya maisha. Ndio maana aje mtu akwambie wewe ni wa maana, maana yake amekupa taarifa iliyo njema yenye tumaini, unajiona ni wa maana. Lakini aje mtu akwambie you are a failure, tayari ile taarifa ya kwamba wewe you are a failure inaanza kuharibu nini? Inaanza kuharibu nini? Inaanza kudisturb nini? Moyo. Sasa ana disconnect taarifa, anawaondoa kwenye mwelekeo. Sasa Mungu anapokuja kuwatafuta kwa ajili ya ibada, anapokuja anawakuta hawapo kwenye nafasi. Ndipo anapoanza Mungu kuita. Lakini unaona wanatafuta mavazi wajivike. Nini? Maana yake tayari aibu imeingia kwenye maisha yao. Ndio maana watu wengi wanaoteswa na nyoka, maisha yao yamejaa aibu. Kinachofanyika katika siku zao za maisha yao ni nini? Mungu anaachilia adhabu. Mungu anaachilia nini? Anaachilia adhabu. Anaachilia adhabu kwa nyoka, ya kwamba nyoka, wewe kwa mavumbi utaenda, lakini adui yako mkubwa atakuwa ni uzao wa nani? Uzao wa nani? Uzao wa nani? Na mwanamke anaambiwa atazaa katika nini? Katika uchungu. Hii adhabu ilivyoachiliwa iliondoa uhuru katika nafasi ya Eva as a wife, as a priest, as a mother. Adam anaambiwa wewe kwa jasho utapambana. Shika hili katika yote. Nyoka alimvamia Eva katika siku. Uharibifu ulifanyika katika siku. Adhabu ilitolewa katika siku. Lakini hawa waliondolewa kwenye nafasi. Nyanyukeni sasa. Maana yake waliondoka kwenye nini? Walipoondoka kwenye nafasi, maana yake automatically ule ulinzi wa Mungu juu yao uliondoka. Yaani kama utaki, yani wewe uliza kiongozi yoyote. Wangapi washawahi kuona wakienda kuona rais akiapishwa? Anapokuja kukabidhi kijiti cha rais mwingine mpya, tayari pale pale ulinzi unafanyaje? Escort inafanyaje? Inaondoka. Sawa? Kwa hiyo hawa ulinzi katika wingi wa siku uliondoka. Kwa kuwa hawa ni zao la ibada, Mungu anawapa watoto wawili. Katika watoto wawili anazaliwa Abeli, ambaye na yeye ndani yake kuna ibada. Anaenda kumfanyia Mungu ibada patakatifu patakatifu. Kwa kuwa nafasi ilishapigwa, wivu unapita, chuki inapita. Abeli anaondolewa patakatifu patakatifu, palipo na ulinzi wa Mungu. Anashushwa kwenye uwanda wa nje. Anapopelekwa kwenye eneo la uwanda wa nje, kwa sababu wamezaliwa kwenye familia ambayo nafasi ilikwisha ondolewa, ndugu yake anamuua, anakufa. Umeona biashara ya nyoka hiyo? Umeona biashara ya nyoka? Umeona biashara ya nyoka? Ushawahi kujiuliza kwa nini sisi hatupendani pendani? No love, why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mimi nakwambia we paka mafuta ya Vaseline siku zote. Alafu siku moja tu una harusi, una mtoko, kajiweke makeup vizuri. Na watu hawajakuzoea kukuona kwenye makeup. Ukiingia tu ukumbini wanaanza na huyu naye haachi kupania. Ushawahi kujiuliza kwa nini leo watu they are not free, watu hawana uhuru na vya kwao? Huyu anashindwa kumwalika mtoto wa shangazi yake nyumbani kwake. Kwa nini? Alishaaminishwa shangazi mchawi. Mama mkwe ushaaminishwa mchawi. We mama mkwe marufuku kuwa mchawi, kakuzalia mume huyo. Familia zinageuka kuwa maumivu badala ya kuwa mahali pa furaha. Familia zinageuka kuwa mahali pa kushambuliana. Hata wacha Mungu wanajitutumua kwenye vikao vya familia, wanaomba, lakini moyoni, Mungu nilinde, nisije nikafyatuliwa hapa. Ulinzi uliondoka. Ulinzi ulipoondoka, siku zikaharibiwa. Siku zote ilo ya nyoka kazi yake ni kupiga nafasi. Nitakuthibitishia kibibilia kabla tujaomba. Kazi yake ni kupiga nafasi. Ndio maana nilikusomea wiki iliyopita. Mkakae. Mimi ni mchungaji. Hii nafasi, ili niitumikie hii nafasi, inategemea na taarifa zipi katika hii nafasi ambayo Mungu amenipa. Inategemea Mungu amenipa mwelekeo gani, lakini inategemea Mungu amenipa maamuzi gani. Nafasi yoyote inafungwa na taarifa. Ndio maana leo ukiamua kwenda kulima matikitiki maji, kinachokupeleka pale ni taarifa. Lakini na mwelekeo, kinachokupa mwelekeo ni nini? Mtaji.
Lakini na nini? Na kuamua. Nimesema vitu vingapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Vyote vinabeba nafasi katika siku za maisha ya mwanadamu. Huyu nyoka, he is very smart, kwa sababu ndio mharibifu wa kwanza katika siku. Kuna nyoka na kuna joka. Usichanganye mafaili. Leo nazungumza kwa habari ya nyoka. Nikakuelezea, nikasema walikuwepo watu wa Dani. Maandiko anasema Dani akaambiwa, wewe utakaa barabarani, na ukikaa barabarani, Dani wewe ni nyoka, utakaa barabarani. Kwa nini Yakobo anamwambia Dani atakaa barabarani? Dani atakaa barabarani kuhukumu mwelekeo wa maisha ya watu. Maandiko yanasema na huyo Bafe ni aina ya nyoka anayeachilia sumu. Sumu itaenda kwenye visigino. Nini tafsiri ya kisigino kiroho? Kisigino ndio hatua. Kisigino ndio utayari wa mtu. Unajua ukiumwa na kisigino utakosa hata mtu wa kukufuata kusalimia habari ya saizi. Ukiumwa na kisigino hata hela, yani hata hela shekeli haitakuwa na utayari wa kukufuata wewe. Unajua hela humfuata mtu eh? Nimesema hela humfuata mtu. Either you like or not. Hela humfuata. Hivi wewe hujawahi kuwa na gari, alafu nenda kamwazime mtu mwenye gari, atakuwa anakupigia tu kila saa. Unaendeleaje bwana? Kumbe anataka ajue chombo chake kikoje. Lakini wenye hela kwa hela wakifuatana, wakiazimishana magari, hata wasumbuani. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Unajua milioni huvutaga milioni, 500 huvuta 500. Mimi nilifungwa katika utayari, hela zilikuwa haziji. Haziji. Kuna siku nilishika euro, ilipotea hapo hapo. Nilifunga, ibidi niingie kwenye maombi ya mfungo. Mungu, hau familia yangu imepigwa mimi kwenye kushika hela. Mimi kupata tu passport foreign affairs. Nilipambana. Niliomba passport miezi 6. Passport ya kusafiria. Unajua duniani kuna watu design yangu ni paka upambane ndio kinakuja. Wangapi wanasema wacha nipambane tu paka kieleweke? Yaani unaipambania passport. Ilitoka leo na safiri kesho. Nikaenda nilipoenda, hata kazi ya kudeki choo nilikosa. Achana habari ya utayari wewe. Nini kisigino kimeumwa? Angalia, unaweza ukawa uko roaded. Mungu amekupa kipawa chenye maana, ujuzi wenye maana, lakini kama nyoka wa Bafe ameachilia sumu njiani kwenye kisigino, hakuna kitakachoenda, hakuna kitakachokimbia. Mara ya kwanza kujinunulia shati zuri ili nikahubiri, na nyosha hivi liliungua. Unaweza kuchukulia ni kitu rahisi, lakini haikuwa rahisi kwangu. Nilikuwa kila siku naomba huku nimelishika lile shati. Alafu sasa bora wewe leo unapata ya maarifa. Miaka hiyo ya maarifa mimi nitayatolea wapi? Nitayatolea wapi hayo maarifa miaka hiyo? Ni unakaa unapambana, unajua kumbe hapa kuna ajenda hii. Unamaliza hiki kinainuka hiki. Unafunga hiki kinainuka hiki. Utayari wa mtu ukifungwa, unaweza we kazini ukawa ndio mashine, engine ya kufanya kazi. Anapewa sifa mwingine, wewe unachukuliwa poa poa tu. Nakwambia utayari ukifungwa, Unafikiri Dani akiwa amekaa barabarani, anapoachilia zuio njiani, hakuna kitu duniani ambacho kitapita pasipo njia kuwepo. Kila kitu kinahitaji njia. Na unaweza ukawa una njia, lakini uwezo wa ndani yako umefungwa, umezuiliwa. Nyoka akiamua kukuchosha, anakuchosha kweli kweli. Maandiko anasema farasi. Kwa nini Yakobo, mzee Yakobo atumie neno farasi? Kwa sababu farasi ndio mnyama akimbiae sana. Anasema ataanguka chali. Narudia tena kusoma huo mstari, tuingie kwenye maombi. Mwanzo 49:17. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Dani atakuwa nyoka barabarani. Huyu ni Dani. Atakuwa nyoka wapi? Nyoka wapi? Unajua kutana na Waswahili wanakuambia mimi kinywa changu hakijawahi kutamka neno likagoma. Na kweli ukiangalia kila anachokitamka kinakuwa. Mimi kwenye mtaa nilikuwa nakaa nyumbani Tabata kwa baba yangu. Yaani nilikuwa napenda ugomvi na wachawi. Na kuna bingwa mmoja na reserve jina lake. Kuna miaka katika nchi hii alikuwa anachezea chezea sana akili za watu. Na alipata paka mali nyingi sana. Na tulikuwa tunakaa naye mtaa mmoja, mtaa fulani kwa juu hivi. Kwa hiyo kila nyumba ikiwa na maluweule anaenda na mimi usiku naamka naanza azimio la Arusha, Baba katika jina la Yesu. Napita mtaa wote nazunguka kama sungusungu. Kuna siku naomba vikalipuka kwenye nyumba moja. Nikaenda nikasema, mnahitaji maombi eh? Akawatuma watu waje waniambie, mwambie yule bwana mdogo aache kihelehele. Na mimi nikawaambia ninamjua ninayemuomba. Na sikujua kama kuna siku nitakuwa nafundisha namna hii katika watu walio wengi wa kabila tofauti. Maana yake hapa napoanza kupambana na nyoka, napambana na nyoka wa Uchagani, wa Sumbawanga, wa kila mahali. Kuna mahali nilianzia. Ndio maana usiingie vita yoyote ya kiroho kama hujui kanuni zake. Utapigwa wewe. Sasa fikiria unakutana na Dani kwenye maisha yako. Anatamka neno. Tutaona wewe. Neno tu kwamba utaona. Wewe unasema nenda zako. Alafu imeisha hiyo. Yaani unamjibu kwa jeuli alafu imeisha hiyo. Kumbe mwenzako haijaisha hapo. Anaenda kufanya ibada mpaka anatoa na sadaka ili hilo neno liweze kutimia. Kutana na Dani barabarani, maana yake anazuia wewe usiweze kupita katika hiyo njia, katika hiyo barabara. Lakini huyu Dani ana nyoka, ana sumu. Bafe ni sumu kali sana. Na hii sumu inaenda kwenye visigino, inafunga hatua na utayari katika siku za maisha ya watu ambao atawavuruga njiani. Inatolewa mfano wa farasi, sababu farasi ndio mnyama akimbiae. Anasema kila apandaye ataanguka chali. Na kuuliza usiku huu wa leo, nikiwa nabakiwa na dakika 5 tuingie kwenye maombi. Mara ngapi katika njia yako umejikuta umeanguka chali? Siku nilikutana na mtu mmoja ameshaanguka chali. Kaja ofisini kwangu, niombe niende. Nikamwambia mimi sio mganga wa kienyeji. Walioanguka chali vichwa vinawakaga moto. Haonaga subira, hawana mwelekeo. Niombe niende. Nikamwambia no. Lazima ujue unateswa na nini na kwa misingi ipi. Nikamwambia tulia hapo. Nikaanza kumuelewesha. Alafu nikamwambia nione wiki ijayo. Leo tumemaliza hapo. Leo nataka tumguse nyoka kwa kadiri Mungu atakavyotuwezesha.
Wale wakina mama mnaoteseka na mavimbe, changamoto mbalimbali ya mfumo wote wa tumbo, leo tunaenda kumng'oa huyo nyoka. Wangapi wamenielewa? Mimi mama yangu alifariki miaka 10 na kitu, nakaribia 20 sasa nafikiri. Nilimkasirikia sana Mungu. Kwa sababu swala la kwanza nilimwambia Mungu, mama yangu anakufaje mwanzo wa mwaka? Kitu cha pili, Mungu, mimi na agano na wewe. Kitu cha tatu, Mungu, mbona niko kwenye mfungo wa mwanzo wa mwaka na umeruhusu mama aondoke? Na Mungu alivyobingwa akunijibu. Alikuja kunijibu siku moja nikiwa nafundisha kama hivi. Nikaelewa kuna nafasi ilipigwa katika wingi wa siku. Mimi nang'ang'ana kusema mama yangu aishi miaka mingi, aishi mama, aishi, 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 aishi. Kwenye ulimwengu wa roho unasema no, tuko chini ya kanuni na utaratibu. Huyu siku zake za kuishi ni 1, 2, 3. Kifo cha mama yangu na bibi yangu, bibi yani mama yake mzazi, kilikuwa kina tofauti kama wiki moja na nusu hivi. Nasemaga labda ningekuwa na maarifa kama haya. Lakini siku zote Mungu hachelewi wala hawai. Ikifika wakati wake waga anatufundisha. Sasa usikubali wewe paka viharibike haribike, vipigwe pigwe ndio uweze kuamka. Leo nataka tukaombe. Mimi sina mashaka na Mungu kabisa. Nyoka ndio kivuruge cha kwanza cha nafasi. Nenda maofisini, nenda kwenye biashara, nenda mtaani ambako watu wana machuki, wana fitina, wote they under control of snake. Sema asante Yesu kwa wingi wa rehema zako na kwa wingi wa fadhili zako. Wangapi wako tayari tuombe? Mimi sitawekea mtu mkono leo. Wacha Mungu mwenyewe ashughulike na wewe. Kikubwa ni moyo wako umaanishe mbele zake yeye. Sikilize, inapofika saa ya kumwomba Mungu, kumfanyia ibada, hakikisha moyo wako unamtazama yeye. Yeye, yeye, yeye. Hata mimi saa hii moyo wangu namwangalia yeye kwa ajili yako. Yaani ukiangalia kinachopita kwenye moyo wangu sasa hivi ni vingi na mengi. Pressure iliyoko ndani yangu ni nyingi. Kumwangalia yeye kwa ajili yako. Na we muangalie yeye. Tusimame. Huyu Mungu ni mwema. Funika kabisa macho yako, tulia tu mbele za uso wa Mungu. Nachojua yuko hapa. Nachojua yuko hapa. Weka mkono mmoja kwenye kitovu. Uhimidiwe wewe Mungu wetu. Utukuzwe wewe Baba yetu. Asante kwa ajili ya heshima hii. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa na umeuachilia kwa ajili yetu. Asante Mungu wa haki. Asante kwa ajili ya wakati huu. Sema mbele ya kiti chako cha rehema, nimekisogelea jioni hii ya leo. Hakuna haki inayoweza kujihesabia. Hakuna ubora unaoweza kujihesabia. Hakuna umaana unaoweza kujihesabia. Nimekisogelea kiti chako cha rehema. Nimekisogelea kiti chako cha rehema, kilichojaa rehema, kilichojaa rehema. Mimi ni mwenye dhambi, mimi sistahili, kwa sababu ya kila nilichokirithi, nilichobebeshwa kutoka kwenye familia yetu, kutoka kwenye nyumba ya baba yangu, kutoka kwenye nyumba ya baba yangu, kutoka kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya baba yangu. Viko nilivyobebeshwa, viko vilivyoachiliwa, Viko vilivyotendeka, viko vilivyofanyika katika siku zote za nyumba ya baba yangu. Mungu wa haki, ninaomba rehema kwa habari ya nyumba ya baba yangu kwa damu ya Yesu. Sema, Mungu wa haki, naileta nyumba ya baba yangu, ninaileta nyumba ya baba yangu, ninaileta nyumba ya baba yangu, ninaileta nyumba ya baba yangu. Tamka jina lake, hata kama ashafariki hayupo, tamka, tamka tu jina, tamka. Wengine katikati ya kutamka jina la baba yake, tamka majina ya baba yako yote matatu. Wengine katikati ya kutamka majina kuna kitu kinafanyika. Wengine katikati ya kutamka majina kuna kitu kinafanyika, ni vita, kuna kitu kinafanyika. Wengine katikati ya kutamka Christopher, Christopher Nyeru Sembatwa, Christopher Nyeru Sembatwa, Christopher Nyeru Sembatwa. Tamka, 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 tamka. Sema, nimeliinua jina hilo, linabeba nafsi ya asili ya baba yangu kule alikotokea, kwa habari ya kila ibada, kwa habari ya kila ibada, kwa habari ya kila ibada iliyoinuliwa, iliyoinuliwa, ibada isiyokuwa na uhuru, ibada isiyokuwa na uhuru, ibada zilizoinuliwa, ibada zilizoinuliwa upande wa baba yangu, upande wa baba yangu, ibada zilizoinuliwa upande wa baba yangu. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Sasa mkono wako mwingine juu zaidi, sema, Mungu wa haki, uko utaratibu uliouweka. Baba siku zote ni msimamizi, umeweka utawala ndani yake, mwelekeo, maamuzi na taarifa, na taarifa. Mimi leo, nyuma ya vizazi 10, nyuma ya vizazi 10, najua haukuiumba familia ya baba yangu ikiwa katika utupu, ikiwa katika chuki, ikiwa katika aibu, ikiwa katika fedhea. Haujaiumba ukoo wa baba yangu ukiwa katika umasikini, ukiwa katika utasa, vitu kutokuzaliwa, vitu kutokutendeka. Haujaumba ukoo wa baba yangu na magonjwa, haujaumba ukoo wa baba yangu ukiwa na mateso. Sema, katika kila kizazi, kuanzia cha kwanza, kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho, ambacho mimi nipo kwenye hiyo cycle, nipo kwenye hiyo cycle, ile nafasi iliyopotea kupitia ibada, ile nafasi iliyopotea katika siku kuharibiwa, siku kuharibiwa, siku kuharibiwa, upande wa baba yangu, upande wa baba yangu, ikihusisha wale makuhani walioko upande wa baba yangu, wale wakina babu wa ukoo, wakina bibi, wale mashangazi, wale mashangazi, wale mashangazi, wale mashangazi, wote katika utawala wao ambako nafasi ilipotea kwa zile ibada zilizoinuliwa, kwa zile ibada ya kwanza iliyokuwa machukizo, iliyoharibu siku zote katika upande wa baba yangu, iliyoharibu siku zote katika upande wa baba yangu. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Usitoe mkono wako kwenye kitovu, hapo ndiko palipo na rink. Kuna mtu hamjui baba yako hapa, alikukataa, alikukataa, na umekulia upande wa mama yako. Hata jina unalotumia ni la ujombani, ni la ujombani. Wasaidiwe hao. Wako sita, wako sita, wako sita.
Wako sita. Na kuna mtu hujaolewa mpaka leo kwa sababu hiyo. Kwa sababu wanajua mahari haitaenda kwao. Na siku zote umefocus na upande wa mama, wakati kuna upande wa baba. Baba alikukataa toka ukiwa mdogo, na umeaminishwa baba yako alikuwa mbaya, alikukataa toka ukiwa mdogo. Bado wawili, bado wawili, bado wawili. Yes. Yes, wako huko. Yes. Damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda. Ni kweli baba alikukataa, lakini madhabahu ina uhalali juu yako. Ni kweli baba alikukataa, lakini madhabahu inadai damu. Inadai damu, inadai damu, inadai damu, inadai damu, inadai damu. Damu ya rehema iende juu yao. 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 Kwa damu ya rehema. Wanataka jina lao litambulike. Yes. Wanataka tu jina lao litambulike. Wanataka tu jina lao litambulike. Wanataka tu jina lao litambulike. Litambulike, because what I see spiritually, toka siku nazaliwa, tena mbaya zaidi upande wa mama yako walikufanyia mila. Walikufanyia mila ya kukumiliki. Walikufanyia mila, walikufanyia mila. Mbaya zaidi upande wa mama yako walikufanyia mila. Kwa hiyo vita iliyoko ni ya miungu. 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 Ujombani walikufanyia mila. Ujombani walikufanyia mila. Ujombani walikufanyia mila. Walikufanyia mila. Ujombani walikufanyia mila. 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 Damu ya rehema inapita. Damu ya rehema inapita. Sema ule upande wa baba yangu. Ule upande wa baba yangu. Ule upande wa baba yangu. Kupitia jina la baba yangu niliyolitamka madhabahuni pako, yale madai, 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 yale madai. Mungu wa haki, sina uwezo wa kulipa deni lilioko upande wa baba yangu, ila iko damu ya rehema. Ndio maana siku hii ya leo ninasimama mahali palipobomoka nikiomba rehema juu ya upande wa baba yangu katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema kwa damu ya Yesu. Sema naleta upande wa mama yangu. Tamka majina ya mama yako matatu. Sema naleta majina ya upande wa mama yangu. Katikati ya chochote walichokifanya, katikati ya chochote kilichozaliwa kupitia upande wa mama yangu, kupitia upande wa mama yangu, damu ya rehema na ipite upande wa mama yangu kwa damu ya Yesu. Hebu tamka vilivyoko upande wa mama yako visivyofaa, vitamke. Nataka niingie kwenye shughuli ya visigino na nyoka. Tamka. Tamka. Vitamke. Rabashanda rabasikamaso. Riko kakakashatarade. Nikamasaka bakorokode. Zikindiko rokoza. Deke yada. Vitamke, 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 vitamke. Vitamke, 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 vitamke. Sema nimevinua mbele ya uso wako. Nimevinua mbele ya uso wako vya upande wa mama yangu, nimevinua mbele ya uso wako. Hakuna napoweza kujificha Maana kila pande nikitazama yako madai kama yale madai yanayosababisha mauti kwa Abeli. Abeli alikuwa mwenye haki, lakini alipoteza nafasi kwa sababu ya uharibifu uliokuwa umekwisha kufanyika. Na mimi Mungu wa haki, kila eneo ambako haki yangu imepotea, haki yangu imepotea kwa sababu ya uhalali, damu ya Yesu ipite, ipite kwa kurehemu kwa jina la Yesu. Hatuna haki Mungu tunaweza kujihesabia mbele ya kiti chako cha rehema. Hakuna chochote tunachoweza kupaza sauti. Kila tukitazama familia zetu, kila tukitazama tulikotoka, kila tukiangalia upande wa mama, upande wa baba, viko vingi vilivyoinuka. Maana hata vile ambavyo tuliona ni haki yetu, tuliona ni haja yetu, vikashindwa kufanyika. Kumbe kuna uhalali ulioachiliwa, kumbe kuna misingi iliyotengenezeka na siku zote imesimama kinyume na majibu ya maombi yetu. Kumbe siku zetu ziliharibiwa, kumbe kuishi kwetu kuliharibiwa, kumbe kuna original ya maisha yetu iliyopotezwa kupitia nafasi. Ndio maana kila tukijaribu kuinuka tunakandamizwa, tukijaribu kukimbia tunarudi nyuma, tukijaribu kufanya chochote hakuna kinachoenda. Kuanzia mimi kuhani, moyo wangu naanguka kwako, mpaka wao wote ninawaleta pa mtini kwako, ninawaleta mtini kwako, ninawaleta mtini kwako. Kama ni kukemea, wamefunga kwa muda mrefu, kama ni mfungo, kama ni sadaka, wamezinua mbele ya uso wako, lakini kumbe kuna kanuni ya nafasi kuondolewa, na nafasi ikiondolewa hairudishwi hivi hivi, ni mpaka Mungu ulizie. Kwa nini Mungu wetu usilizie leo? Kwa nini Mungu wetu usilizie leo? Kwa nini Mungu wetu usilizie leo? Kwa nini Baba usilizie leo? Wewe ujuaye thamani yetu, kwa nini usilizie usiku huu? Kwa nini usitutakabari usiku huu? Kwa nini usiturehemu usiku huu? Kwa nini usituoshe usiku huu? Kwa damu ya Yesu. Damu yako na sadaka. Damu yako, damu yako. Damu yako, damu yako, damu yako. Damu yako, damu yako, damu yako. Damu yako kwenye nafasi. Damu yako kwenye nafasi. Sema kwa damu ya Yesu. Kila taarifa iliyoharibiwa katika siku za maisha yangu, kila taarifa iliyoharibiwa katika siku ya maisha yangu, damu ya Yesu fuatilia kila taarifa iliyoharibiwa, kila taarifa iliyoondolewa, kila taarifa iliyoondolewa, kila taarifa iliyoondolewa. Nasikia ndani yangu taarifa. Kuna watu taarifa yao wanatakiwa waolewe. Kuna watu taarifa yao wanatakiwa waolewe. Kuna watu taarifa yao wanatakiwa waolewe. Lakini yuko nyoka aliharibu taarifa ya kuolewa kwao. Yuko nyoka, nyoka ureka kwenye vidole vya pete, nyoka ureka kwenye vidole vya pete. Ile damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite. Yule nyoka, nyoka, nyoka aliyekaa kwenye taarifa ya kuolewa, taarifa ya kuolewa, taarifa ya kuolewa, nyoka unayezuia wasimeremete, joka unakaa kwenye taarifa ya ndoa, unakaa kwenye taarifa ya ndoa, unakaa kwenye taarifa ya ndoa, nyoka, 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 nyoka unakaa kwenye taarifa ya kuolewa, kwenye taarifa ya kuolewa, nyoka, nyoka, achia mabibi harusi, nyoka, achia mabibi harusi, achia mabibi harusi, achia mabibi harusi, joka, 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 zile siku zao katika mwaka huu wa 2022, tarehe yao ya barua ya uchumba, barua, barua, barua iachiliwe.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kanisa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufungisha ndoa, ninaziita ndoa ili zifungwe madhabahuni, ili zifungwe madhabahuni. Joka uliyekaa kwenye nafasi ya kuolewa, kwenye nafasi ya kuolewa, wewe joka unayepelekaga wanaume wasiofaa, wewe joka unayepeleka wachumba wasiofaa, wachumba wasiofaa, wachumba wasiofaa, wewe joka unaharibu toka kideti cha kwanza, unaharibu toka siku ya kwanza, unaharibu ewa pa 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 te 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 te. Nimeanza na taarifa ya ndoa, taarifa ya ndoa, taarifa ya ndoa, taarifa ya ndoa, taarifa ya ndoa. Joka achia joka kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Namuona nyoka kwenye kiti cha kimalikia, na kwenye kichwa chako naona crown, naona crown, naona crown, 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 crown. Na Roho Mtakatifu ananiambia, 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 joka alishika nafasi yako. Kuna taarifa ipo, kuna taarifa ipo, kuna taarifa ipo, kuna taarifa ipo ya kwamba hautaolewa, ya kwamba hautaolewa. Damu ya rehema inapita. Haya, naita mara tatu damu ya rehema. Kwa mara ya kwanza, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Kwa mara ya pili damu ya rehema inapita, inapita. Kuna watu wanatakiwa wameremete mwezi wa pili, kuna watu ni mwezi wa tatu, kuna watu ni mwezi wa nne, kuna watu ni mwezi wa tano, mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12. Watoke, watoke. Joka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, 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 kwenye kidole cha pete, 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 kwenye kidole cha pete. Umeondoa mwelekeo wake wa kuolewa, umeondoa maamuzi, umeondoa maamuzi. The blood, the blood, the blood, the blood. Mungu, ninaita taarifa iliyoko kwenye matumbo ya uzazi wako Mungu, ambao wakiwa kwenye siku zao wanapitia maumivu makali sana. Wako ambao wana uvimbe kwenye matumbo. Wako ambao washafanyiwa operation zaidi ya moja. Wako ambao, yes, ndio hao natamka. Wako ambao washafanyiwa operation zaidi ya moja. Wako ambao ndani ya matumbo operation ilipofanyika njia ilipatikanika yenye madai, na hiyo njia ile madai iliyopatikanika kupitia operation iliyofanyika iliachilia mlango wa sumu ya bafe, sumu ya bafe, sumu ya bafe, sumu ya bafe kupita kwenye tumbo, sumu ya bafe kupita kwenye tumbo, sumu ya bafe kupita kwenye tumbo, sumu ya bafe kupita kwenye tumbo. Kila tumbo, Mungu wangu, kwa damu yako ya rehema, kila tumbo lilioko hapa, walioko online, popote waliko, lakini wana matumbo ya uzazi yaliyoharibiwa na hiyo sumu ya bafe, yaliyoharibiwa na hiyo sumu ya bafe, yaliyoharibiwa na hiyo sumu ya bafe. Damu ya rehema ipite kwenye matumbo, damu ya rehema ipite kwenye matumbo. Kwa mara tatu, Mungu, nitakazohesabu, uwatoe, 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 uwatoe. Ninaona kuna matumbo yapo kwenye mashimo, kuna matumbo yapo kwenye mashimo. Nyoka hupenda kukaa kwenye mashimo, nyoka hupenda kukaa kwenye mashimo. Kuna vita upande huu, kuna vita upande huu. Kuna joka lililokaa kwenye shimo, kuna joka lililokaa kwenye shimo likaweka uharibifu ndani ya tumbo, likaweka uharibifu ndani ya tumbo. Na wamekutengenezea operation, wamekutengenezea operation ili kusudi lao liweze kutimia. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, damu ya rehema inapita, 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 inapita, inapita. Fibro, uvimbe, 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 uvimbe unadondoka, uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka, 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 Unayeyuka uvimbe, uvimbe unayeyuka. Yes, kuna mtu ana miaka 30 hapa na 6. Ninaona uvimbe, ninaona uvimbe unadondoka, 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 unadondoka. Damu ya rehema, damu ya rehema. Nasikia mtoto wa 4 kuzaliwa wa kike, na katika familia toka unazaliwa kwenye mazingira magumu, uliweka nadhiri yako kwa Mungu ya kwamba utasoma sana ili ubadilishe maisha ya familia. Lakini wewe tena naona ni wa Moshi, Rombo, juu ya madhabahu nyoka ndio aliyekabidhiwa nafasi katika lango la elimu. Nyoka ndiye alikabidhiwa. Nyoka ndiye alikabidhiwa. Nyoka ndiye alikabidhiwa. Na sasa hivi katika akili yako kuna hali kama wakati mwingine ya kusahau vitu inakutesa. Kuna hali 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 unapoteza kumbukumbu. Wanakupeleka kwenye hali ya kuchanganyikiwa. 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 Utoke, utoke kwa damu ya rehema. Utoke, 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 utoke. Shika vizuri kwenye huo mguu. Yes, hiki ndio unachokitaka. Wewe maanisha tu. Tenda kazi, tuwe macho. Haturuhusu leo watu waondoke wakiwa hawajafunguliwa. Kwa mamlaka ya kikuhani nilionayo, kila aliyebeba nafasi kwenye uchumi, nafasi kwenye familia, nafasi kwenye eneo lolote la maisha yake, na nyoka ameuma kisigino, ameachilia sumu kwenye kisigino. Ewe nyoka, na kuita mara 9. Ewe nyoka, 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 nyoka kwenye visigino, nyoka kwenye visigino, nyoka, nyoka kwenye visigino, kwenye visigino, kwenye visigino, kwenye visigino. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, umefunga hatua zao. Ewe nyoka, hiyo sumu ya bafe, yule nyoka wa ndani kwenye kisigino cha mguu wa kushoto, kwenye kisigino, kwenye kisigino, kwenye kisigino, ninaachilia moto kuanzia kwenye kiti ulichokalia. Iko kiti kinamaanisha nafasi. Kwenye kiti ulichokalia, kwenye kapeti uliokanyaga, kwenye mkono ulioshika kisigino, nimeshika kisigino changu, ishara ya damu ya Yesu kupita. Ewe joka, uliondoa taarifa, umeondoa mwelekeo, umeondoa maamuzi. Damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Ta pa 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 pa. Te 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 te. Ta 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 ta. Te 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 te. Pa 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 pa. Sha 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 sha. She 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 sha. Torobobosa. Tarararabasa. Terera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 . Simameni tu. Amemfunga huyu mwanaume. Sasa ni mtumishi huyu. Ni mtumishi wa Mungu huyu. Kila aliyebeba shauri la Mungu. Kuna watu wamebeba, funika macho yako, usiniangalie mimi. Kuna waliobeba shauri la Mungu. Asaidiwe huyo hapa. Kuna waliobeba shauri la Mungu. Mungu ananiambia nitumie neno shauri lake. Maandiko yanasema Daudi alipomaliza kulitumikia shauri la Bwana, alilala pamoja na baba zake. Kuna watu mnapitia uchawi makazini. Kuna watu mnapitia uchawi nyumbani. Mnapitia mizimu na watesa kwa sababu ya nyoka, kwa sababu hawako tayari ukamilishe shauri lililowekwa, Shauri lililowekwa, wamekuuma kisigino, wamekuuma kisigino. Waachie, waachie, waachie. Nyoka, nyoka. Haya, kwenye kisigino, kwenye kisigino. Mara ya pili, mara ya pili. Waliofungwa hatua zao, waliofungwa utayari wao, waliofungwa hatua, waliofungwa utayari, waliofungwa hatua, waliofungwa utayari, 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 utayari. Hatua, hatua. Cheki watu wanavyosugua visigino, cheki watu wanavyosugua visigino. Asante Baba, asante Baba. Kuna mtu kwa sababu ya hiyo amewekewa stroke upande wake wa kushoto, wamekuwekea stroke, wamekuwekea kupoza. Haitakuja kwako hiyo, haitakuja. Rararararara. Terelelelelelele. Terelelelelelele. Telelelelelelele. Joka, wewe nyoka, wewe reatani, wewe reatani, Mungu akuadhibu, Mungu akuadhibu, Mungu akuadhibu, Mungu akuadhibu. Achia visigino, Mungu akuadhibu, achia visigino, Mungu akuadhibu. Anaachia hatua zako, na hawa naowazungumza, joka ataanza kuondoka kwa sababu amejiviringisha kwenye kiuno chako. Anaanza kuondoka mpaka kwenye kisigino. Hawa naowazungumza, hawa naowazungumza, hatua zinaachiliwa, hatua zinaachiliwa, hatua, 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 hatua. Yes, ndio hao. Hatua, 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 hatua. Kuna mtu analitumikia joka la nyumbani kwao, na katika ofisi yenu watu wanakufa, na wenye haki waga hawaishi katika hiyo ofisi. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Sababu nachokiona, walichota nyayo zako. Kuna mtu katika ofisi ulioingia toka siku ya kwanza, waliona potential ulionayo, na hata walipofanikiwa kuondoka kwenye hiyo ofisi, bado mara nyingi unaota uko kwenye hiyo ofisi. Wengine ofisi ulioko unajaribu kuchomoka unashindwa. Siku ya leo, kila kisigino kilichoharibiwa, hatua zikafungwa kupitia hilo joka, kwa ajili ya vita ya nafasi, kwa ajili ya vita ya nafasi, kwa ajili ya vita ya nafasi. Kila wanaopitia vita ya nafasi kwenye uchumi, kwenye ajira zao, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye eneo lolote, wanaopitia vita ya nafasi na utayari wao umefungwa, utayari wao umezuiliwa kupitia joka, kupitia joka, waachiliwe, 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 waachiliwe. Fire! Natamka kama Mungu aishivyo, kisigino chako kwenye hatua kinaachiliwa. Kisigino chako kwenye hatua kinaachiliwa. Taarifa waliopewa kinyume na wewe, Mungu anaigeuza. Watafanya maamuzi ya kukufeva wewe. Natamka kibali katika hiyo nafasi, watakufuata. Natamka kibali kwenye hiyo nafasi, taarifa inabadilika, mwelekeo wao unakuja juu ya jina lako, maamuzi yao yanafanyika juu ya jina lako. Chochote ulichojaribu kukifanya hujawahi kukimaliza, ndani ya siku 90, I speak celebration, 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 celebration. Ukatambulike kwenye kila eneo unalopaswa kutambulika, ukapokelewe kwenye kila eneo, fursa zikawe juu yako. I clean your name, I clean your name. Nasafisha jina lako. Nasafisha jina lako. Kilichoandikwa juu ya mashangilio yako, ninakiandika kwenye ardhi. Ninakiandika kwenye ardhi. Ninakiandika kwenye ardhi. Ninakiandika kwenye ardhi. Shandarararararara. Jererererere. Ta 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 ta. Terabosata. Makanaka Yesu. Makanaka, makanaka. Wewe you are faithful. Wewe ni mwaminifu Yesu. Anakiandika mashangilio. Naandika mashangilio. Damu ya rehema inagonga muhuri mara ya kwanza. Inagonga muhuri mara ya pili. Inagonga muhuri mara ya tatu. It is done right now. Imetendeka. Imetendeka. Chukua kidole chako kikubwa kwenye mkono wa kulia, weka kwenye sikio lako. Sema, mwaka huu taarifa mbaya haitanikandamiza. E sikio langu, beba taarifa njema. Beba taarifa njema. Siku zangu zibebe taarifa njema. Hatua zangu ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi. Chukua sadaka yako tumshukuru Mungu.